Karibu nikupe simulizi ya kusisimua wanayoita The Darkest Hours, kwa maana saa za giza totoro. Alionekana binti mmoja aliyekuwa akielezea historia aliyoipitia. Macho yake yakatua kwenye kifua cha kijana kilichojaa vizuri, akalisogeza taulo lake, sasa wakawa sare sare maua. Macho yao yakatua juu ya kijana yule aliyekuwa akitabasamu na kumtazama. Haukupita muda, akawa ameshakaa sawa na kuweza kumfahamu yule kijana. Kweli ilionyesha alikuwa na upweke wa hali ya juu ndani ya moyo wake, kwani alionekana kupokea kwa bashasha za hali ya juu. Akaanza kufumua mashuti ya nguvu na kusababisha awe analalama kama mtoto anayeonewa, lakini wakati huo huo akimhimiza kuongeza kasi ya mchezo ule. Basi waliweza kukurupuka pale kisawasawa. Japokuwa alikuwa mgeni katika dimba lile kubwa, mazoezi makali ya viungo yalikuwa anayafanya akiyachanganya na zile bia alizokuwa amekunywa. Kiwango chake kilikuwa kikubwa kweli kweli, mpaka Kezia mwenyewe akazimia amri na kusalimu. Nguo ya kwanza ilipoisha, kila mmoja alikuwa hoi, huku Kezia akageukia upande wa pili akiwa hajiwezi kwa uchovu, na yeye pia akageukia upande wa pili. Basi michezo ya hapa na pale ikaendelea. Kezia alionyesha kuchanganyikiwa kabisa na yeye. Wakati wakijiandaa kwa ungo ya pili, mlango wao uligongwa kwa nguvu. Yaani, huku aliyegonga angeweza kudhani wana ugomvi ndani ya nyumba ile, kwa sababu akigonga kwa kutumia nguvu na kuutingisha mlango kwa kutumia nguvu zake. Wakakurupuka pale kitandani walipokuwa wamekaa, na Kezia akaokota gauni lake na kukimbia maliwatoni kujificha. Akaenda kuufungua mlango kijana yule. Yule mtu aliyekuwa akiwabishia mlango akaingia ndani na kuwauliza, "Hamjasikia kengele ikigongwa?" Alisema mwanaume yule mwenye mwili mkubwa aliyekuwa amevaa koti refu leusi. Alisema kibabe, huku mkononi akiwa ameshika ile mikanda iliyovaliwa na wanajeshi viunoni. Yule binti akawa amejawa na hofu sana, na yule kijana kwa sababu ya hali aliyokuwa akijua iliyokuwa ikiendelea kule ndani, akabaki akijiumauma ndani. Yule kijana baada ya kupata mwanya wa kukimbia, yule binti akaulizwa ya kwamba, "Je, wewe ni mgeni?" Ndipo akajibu ya kwamba ndiyo, yeye ni mgeni. Yule mtu akajitambulisha kuwa anafahamika kwa jina la Gamutu, na ndipo yule binti akaweza kumfahamu kuwa mtu yule alikuwa ni kiongozi wa kundi lile walilokuwa wakifanya mazoezi. Waliweza kukatiza kwenye shamba fulani hivi la miti, wakatokezea upande wa pili, ndipo akashtuka kutokana na alichokuwa amekiona. Watu wengi walikuwa wamesimama kwa kujipanga mistari, wote wakiwa wamevalia makoti meusi na wakiwa wamesimama kikakamavu. Kwa haraka haraka idadi yao ilikuwa si zaidi ya watu 30, wanaume wakiwa ndio wengi, huku kukiwa na wanawake wachache. Watu walizidi kuongezeka na hesabu za haraka haraka mpaka Gamutu, mtu mwenyewe anayeogopwa, akafika eneo lile. Kulikuwa na watu kama 50 hivi baada ya wengine kujitokeza na kufika eneo lile. Gamutu, jitu linalotisha, alipofika tu ndipo yule binti naye akamwona Kezia akiwasili kwa kujificha jificha, akijichanganya kama vile alikuwepo eneo lile. Mtu yule akawauliza, "Je, hii tabia ya kuwa tunawafuata fuata vyumbani baada ya kengele kugongwa ndiyo utaratibu tuliowapa? Hatutaki, na mara ya mwisho hii itakuwa ni onyo. Baada ya hapo kitakachofuata tutafuata na bakora huko huko mtakapokuwepo."
Vijana wale wakaanza mazoezi, yeye alikuwa amesimama mbele, kwa hiyo akawa anamwelekeza kwa vitendo, kisha wakaanza kufanya kama yeye alivyofanya huku akipita na kuwakagua. Alishangaa kugundua kwamba hata vijana waliokuwa wakorofi kama kina Bonta na walikuwa na mbabe wao, kiongozi alikuwa juu yao na ambaye alikuwa akiweza kuwapa amri na kuwaamrisha. Watu wote walikuwa chini ya kiongozi yule aliyokuwa akiogopwa na shupavu zaidi. Tulianza kwa kupiga push up. Yeye kazi yake ikawa ni kusema tu chini juu, chini juu, kisha akapita kukagua kijeshi kama kuna aliyekuwa anafanya mzaha katika zoezi lile la kufanya mazoezi. Tofauti na kule walipokuwepo Kazimzumbwi, ambapo watu wengi walikuwa wakibabaika zaidi, pale kila mtu alikuwa na nguvu, yuko fiti kweli kweli. Push-up zilipigwa kwa muda wa kama lisaa lizima. Ilifika mahali binti yule mikono yake ikawa imekufa ganzi kabisa, lakini akawa anajikaza. Baada ya hapo walianza zoezi la kuruka kichurachura, wakaruka kwa muda mrefu sana, ndipo akahisi mwili wake wote umepoteza ushirikiano. Hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa anaogopa wala kulia wala kushindwa kufanya mazoezi yale, bali walikuwa wakibadilisha mazoezi yao mara kwa mara, hata kwa kufanya squats, na waliokuwa wakifanya mazoezi mara kwa mara wakawa wanalijua yale mazoezi, hivyo hayakuwa yakiwaogopesha wao. Walifanya mazoezi yale kwa muda mrefu sana mpaka uzalendo ukaanza kumshinda binti yule. Mara kwa mara Bonta alikuwa akimtazama kuhakikisha kama anaenda sawa na wenzake, akawa anampa ishara ya kumtia moyo ambazo kimsingi zilimsaidia sana. Baada ya hapo walituamrisha wote kuingia kwenye jengo kubwa kama bwalo. Mle ndani kulikuwa na gym, kulikuwa na vyuma vingi vya kufanya mazoezi na vifaa vingine vingi. Ndipo akanyanyua vyuma zamu kwa zamu na akipita kukagua kwa karibu kuona kama kuna mtu aliyekuwa akifanya sawa na alipokuwa akiagizwa na kiongozi wao. Zoezi la mwisho lilikuwa ni kucrawl. Haya ni mazoezi ambayo wanajeshi wanayafanya huku wakiwa wamelala chini na kuanza kujivuta kwa kutumia tumbo huku wakitumia viwiko vya mkono kutembelea. Hali ile na mazingira waliokuwa wakiishi yalikuwa ni mazingira ya kuogofya, lakini ni historia ya kusisimua kweli kweli. Karibu tuendelee kujifunza pamoja kwa mengineo mengi zaidi.